Karibu Tuzo Online.
Hamna mtu asomjua Tariki Ajibu. Huyu ndo Tariki Ajibu. Na Ajibu mwenyewe anajua Tariki Ajibu ni nani, ni huyu. Na hilo jina Tariki Ajibu kalipata kule. Na alibatizwa hilo na mwenyewe Ibrahim Ajibu, lakini na yeye akalipokea kwa sababu alikuwa mshikaji wake kwa ajili ya hichi. Na Ajibu anacho hiki.
Kweli kidogo.
Umeiona hiyo? Hiyo ndo ilikuwa sababu ya yeye kuitwa Tariki Ajibu.
Nimekiona bana. Okay.
Lakini huyu Tariki Hashimu, jina la baba yake ni Hashimu, lakini sasa akaliua lile Hashimu kwenye mtaa sasa, kwenye mitaani humo, kwenye vitu vyake huko kama kawaida, lakini kwenye mtaani huko akaitwa Tariki Ajibu.
Sawa bana. Ninashukuru wewe MZARAMO bana, leo una mashtaka mengi sana na maswali mengi, nadhani utajibu. Kwanza nataka nimuulize Tarik bana.
Au sio?
Jana umelala saa ngapi?
Jana mimi nimelala takriban kama saa 8 hivi.
Zile 5G wakati 4G wakati zinaingia ulikuwa unaangalia?
Nimeangalia mpira. Nimeangalia mpira.
Ulikosa usingizi?
Sijakosa usingizi kwa sababu mambo yale Simba sishafanya sana. Kwa ndugu zetu nao kidogo wanajitahidi kufikia level zetu. Kwa sababu kule kupo shirikisho, huku klabu bingwa kidogo nao wameambulia kuweza kufuata nyayo zetu. Kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa mambo. Kwa sisi wala tushangai kawaida.
Sawa. Sawa bwana. MZARAMO.
Naam.
Kuna swala kwanza ambayo nimeomba nikuulize.
Umeambiwa uniulize, karibu. Yaani wewe ulichofikishiwa chochote kile kwangu ukilete, usikifiche kitu.
Wamesema kwanza wamesema sawa, wamesema kwanza utengue kauli kwamba wewe usisema kwamba shughuli itakuwa pevu dhidi ya Belouizdad. Wamesema wamefunga magoli 4. Sasa wameniambia utoe tathmini ya ule mchezo. Wamefungwa kwenye quality, Yanga walikuwa quality sana, Belouizdad ndo walikuwa bovu.
Belouizdad ni timu sio kwamba kubwa. Unajua tukisema zile timu kubwa ambazo zinaweza kukwepa mitego ikakwepa nini, ni zile ambazo zinakuwa giant. Wanakuwa kila wakati wanashika namba 4. Yaani kwenye nne bora. Mkienda kwenye robo finali inawekwa pale mibabe minne.
Mbabemie.
Umeelewa eh? Ambayo ile unawaangalia kwenye nafasi ya 4 kuja ya kwanza. Belouizdad yupo tu, actually atakuwa katuzidi sisi, yupo katikati au tumemzidi kidogo, lakini ndio quality ya kawaida. Lakini tukisema miamba kuanzia ya 4, ya 4 kwenda chini kule. Ya 4 unakutana ndo wao kina Wydad, unamkuta Al Ahly, unamkuta Mamelodi, umeona nani Tunisi wale Tunisi wale Esperance unawakuta wale.
Wale Al Tunisia. Experience. Yeah.
Lakini sasa hivi tukiangalia hizi timu kubwa nyingi zimeshuka ubora. Ubora yule aliokuwa hawezi kufikia nusu finali, hawezi kufikia finali, akifika nusu anapiga mpira mwingi, akifika nusu katolewa, akifika Mamelodi. Sasa hivi yeye ndo kawa ile mbabe. Mamelodi ndo kawa kila kitu. Kwa hiyo kwenye haya ni ya kawaida. Yule kaja kaingia kwenye mfumo, alivyoingia kwenye mfumo akalabuliwa. Kaingia kwenye mfumo, alivyoingia kwenye mfumo kalabuliwa. Vile vitu sisi tushavifanya sana. Tunawaambia.
Shida wanasema ni Mwarabu. Nyinyi mmempiga nani?
Mwarabu nani? Mpira hauchezwi Mwarabu, wazungu wapo, Waswahili. Kwani Waarabu ndio wanacheza nje?
Nyinyi timu gani?
Mwarabu mkali wale ambao waliokuwa kwenye top 4. Wale wakija ndio maana unaona wanakuja na mapipa yao, wanakuja na vitu vyao, kwa sababu wanajua wakienda ugenini wanakwepa nini.
Kila kitu.
Umeelewa? Kwao kule walikuwa wako safi. Si uliona? Kwao.
Walikuwa safi sana.
Walikuwa wana uhuru wa kila kitu. Huku wamekuja ugenini, wameenda kupokelewa Tobailai, wamepelekwa hotelini Tobaulai, wameogeshwa tenki lenu hili Tobailai, tenki lenu la kuoga hili, kila kitu hichi.
Wameogeshwa tena.
Umeona? Ndio maana nakwambia wameingia kwenye mfumo, wamechezea. Niwapongeze kwa wamepita. Unajua kuna kauli ile nawaambiaga, ngedere haitaki chai. Sasa ndio ngedere sasa kapata chai.
Sasa hapo ngedere yupi sasa?
Ngedere sasa alikuwa sio kwamba chai haitaki, anaitaka pa kuipata.
Kwa kuipata.
Kwa hiyo jana ngedere kaipata chai, na alivyoipata ndio maana ukaona wengine bado kidogo wapate kiharusi kwa ile furaha yao.
Nani?
Toka wameanzisha timu yao ujue hawajaingia huko. Hawajaingia. Kama wewe uwapongezi basi utakuwa mchoyo wa fadhila. Mimi nawapongeza wameingia.
Unamaanisha nini mzama? Aliyezimia msemaji wao?
Yaani ile ni furaha tu imepitiliza.
Furaha.
Imepitiliza.
Mpaka akazimia.
Kwa kwamba hawajazoea kabisa hivi.
Angepata kiharusi. Kwa furaha imezidi, kwa sababu sio hawajazoea, hawajawahi.
Hawajawahi.
Sasa tunawakaribisha huku kwenye mwaka robo. Wao wanasemaga oh, mwaka robo, mwaka robo, lakini wao hawafiki. Wameingia miaka 26 mwaka kundi. Miaka 26 nyuma wameingia bwana, naongopa.
Hapo sahihi kabisa. Upo sahihi.
Miaka 26 si ndio wamecheza makundi klabu bingwa sita nyuma, lakini siku zote hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunasema huku klabu bingwa sio kwamba walikuwa hawapataki kuingia, kupapata ndo mtihani, ndo ile ngedere. Sio kwamba hataki chai, chai anaitaka pa kuipata. Hivyo hapa leo ndo naiua kauli ya ngedere kwa sababu ngedere kapata chai.
Kapata chai.
Kauli ya ngedere kuanzia leo sitaisema tena kwa sababu ngedere kashapata chai, nimpe maua yake, kanywa.
Kanywa.
Lakini jambo la Simba kuingia pale ni kila siku. Simba kila siku anaingia pale, yaani ni amjadiliani. Umeona eh? Na sasa hivi tumefikia sehemu timu nyingi zimeshuka. Unaona kama leo ukiangalia, naona kwenye ile top 4 namuona kabisa Petro de Luanda anaingia, anacheza kwake na Etoile du Sahel nadhani, ambayo mtu anayoshika mkia akimpiga anakuwa yeye. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana unaangalia anaweza kuwa Petro de Luanda katika wale wanne. Umeona? Lakini ASEC nayo kaingia katika wale mawababe wanne. Sisi haya tushayafanya. Sisi tunakuja kucheza na mtu aliyotuzidi ubora. Oloya nadhani kwenye kafu yuko chini yetu, sie tuko juu yake, sio? Tunacheza fainali kwake katulabua 1-0 hapo kwa Mkapa. Mama anatoa milioni 35 kumpa Simba mechi moja. Anashinda 7, hakuna aliyokufa. Alozimia sijui nini, hujasikia try again sijui kadondoka kazimia, sijui Ahmed Ali kataka kufa.
Ah, zile saba zile.
Na zile 7 wakati tunawapiga zile 7 pale pale, nyinyi mmenioji mashahidi, wakati tunakwenda kumalizia, sie baada ya kumpiga 7 yule tulikuwa tayari tusha qualify.
Wiki.
Mimi mwisho nikawa nakwenda, tunakwenda kumalizia mechi ilikuwa na nani? Na Wydad, ndio, na Wydad. Nikasema kama inawezekana viongozi na sheria kule inaruhusu, twende tukacheze sisi golini Ahmed Ali, kulia na Mpakei Mzuanda, kushoto mzee wa Saluti, 4 na 5 anasimama Chiko na Labi, namba 6 nachukua mimi ndo ambayo MZARAMO team captain. Umeelewa eh? Namba 10 na namba 9 pale nikimweka 9 Mwakitalima, namba 10 pasi milioni. Winga moja Kisugu, winga moja na mshusha nani huyu?
Golikipa nani? Golikipa adake nani?
Goalkeeper.
Mnampa
Goalkeeper atakaa hata agi Simba. Kacheza sana rede ili mradi tukamalizie. Umeelewa? Kwa hiyo hii rekodi yao wao sisi tushapiga, tumepiga 7.
Sasa MZARAMO.
Subiri kwanza, tulia. Tulia kwanza, unanipotezesha maana tushapiga 7, timu yenye ubora. Boss Daddy hayupo kwenye nne bora. Tukae tujue. Huyo na yule wote wamoja tu.
Yupi? YANGA na Belouizdad?
Oloya na yule kwenye nafasi wanawiana, wote ni wamoja. Si ndio? Kwa hiyo kwenye hapa hapa sisi sasa tutawapa maua yao. Maua yao. Waambie walokutuma. Actually wamejitahidi. Na wapa hongera.
Wameweza au wamejitahidi?
Wamejitahidi.
Sawa.
Kwa sababu ile ya kayaka goli lilikuwa linaama lile, lingekuwepo mbongolo moja shughuli hakuna. Na wale jamaa si walikuwa wanafika mpaka kwenye 6. Si ulikuwa unaona ndani ya 18 wakipiga goli limehama. Sasa ingekuwa Mbangala 4-1 yumo. Hayumo. Kwa hiyo jamani, uzembe wao, wameingia kwenye mfumo, wamelabuliwa. Sasa ukiwapata kama kina Al Ahly hawaingii, kina Mamelodi hawaingii kwenye mfumo. Hawa wengine bado wachanga wachanga.
Nyinyi mngeshinda?
Nani?
Yaani kwa performance ya Belouizdad ya jana, ile ya jana.
Sio ya jana. Simba tumeanza mbali tokea hawa wenzetu hawana wanachojua. Simba na Al Ahly Al Shandri, anakuja mtu anakufa hapo vizuri tu.
Al Ahly yule.
Waarabu Al Ahly Al Shandri, Etoile du Sahel. Wakati huo watu sio sasa hivi wafu wanawekeza hela nyingi, lakini si kidogo.
Wanakuja wanakufa. Lakini kina Elmereki wale wenye hela walikuja hapa mechi zetu tulimtia 4. Kama unakumbuka. Vita Club, acha ile ya 2 ya mwisho alikoga za kutosha hapa. Maua yanamwagwa, lali anatia kamba. Tumepiga piga wengi, lakini chuma kinachokuja kikubwa zaidi ni Horoya ambayo nimefanya juzi. Sasa kubwa zaidi kawaambie MZARAMO anakupeni hongera. Mmequalify, wamemheshimisha mama. Mama anataka timu ziende mbele. Lakini kuna rekodi wanatakiwa wavuke.
Ipi?
Na wavuke msimu huu. Wakikosa hiyo basi tena wavuke msimu huu. Simba tumekuwa kundi moja na Al Ahly. Simba tumeongoza Al Ahly, tumembeba mgongoni.
Hiyo nakumbuka sana hiyo. Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka?
Mliongoza kundi nakumbuka.
Unakumbuka? Al Ahly kaingia kwenye kundi letu kama kibonde. Sasa ile rekodi ili ukitaka, unajua wanajifunza kwetu. Pamoja hawataki tu, wanajifunza kwetu. Umeona? Kwa kuwa sisi tuliingia kule na wao waende wakamfunge Al Ahly wawe juu, ili tuongee lugha moja. Yanga aingie kama mbabe. Aingie kama mbabe.
Mbabe.
Lugha moja hiyo, unajua?
Sawa.
Ndo wanajifunza hivyo, wanajitahidi sasa. Wanaonekana washajifunza.
Mbona unachukulia kama wadogo kwenye mashindano?
Sisi tumefanya mengi. Sisi walikuwa wanatuita mwaka robo, kila miaka tunaenda, tunakwenda. Sisi hatuwataki tena warudi kwenye Ruza. Ruza tumwachie Azam, tumwachie labda Singida, lakini naona na Tabora sasa hivi anajitahidi. Umeelewa? Hizi timu ambazo zinazochipukia ndo tuachie. Umeona? Yule biashara alipata nafasi, sie tulimpa kwa sababu sie ndo tunatengenezaga barabara. Sasa hivi tunashukuru na wenzetu wanatusaidia. Ponti zetu zinaunganishwa na nini nini, Tanzania inapeleka timu 4. Mwanzo si tulikuwa tunapeleka peke yetu au akiingia chali. Sasa waende sasa hivi wakavuke pale, wawe wao wanaingia kama mabingwa kama tulivyoingia sisi, tuone wanajifunza kweli, sio wanajifunza kiujanja ujanja. Hiyo kusema umemfunga Mwarabu, Mwarabu wa magoroto, Mwarabu anayeogopwa Wydad, Mwarabu anayozungumzwa Al Ahly. Umeona? Wale Tunisi sasa hivi washakufuata Wydad, ndio tena wanaenda kaburini, labda wajipange tena.
Labda jipange tena.
Umeelewa? Al Ahly sie juzi tu. Pu pu pu. 1 against 1 hapa ilikuwa 2-2, kule 1-1. Hao ni Al Ahly ujue hao. Sasa Al Ahly na Belouizdad nani mzuri?
Al Ahly. Al Ahly ndio kwenye ubora.
Sasa yeye kaenda kupigwa 3, mimi angenipiga 3 kule, angenipiga 3. Nimecheza na Wydad wenye ubora, akacheza finali lakini Baraka iona, akacheza nusu finali lakini Baraka iona. Tumekwenda kwenye mikwaju ya penati. Kwa hiyo mimi sio uniambie Mwarabu, mimi nashindana na hao Waarabu. Ndio maana nikipangiwa mimi sitetereki.
Ushazoea.
Mimi itakuwa jambo kubwa ambayo sikulifanya ni kukutana na Mamelodi. Na hii unajua pale naona Petro de Luanda anakwenda. Mamelodi atakuwepo na Al Ahly. Kwa hiyo kwenye kundi langu mimi nadhani kwenye kupangiwa wako watatu. Lakini yeye anaweza kuvunja rekodi kama akikwepeshwa na Mamelodi. Yaani kapata bahati ya kumfuma Mamelodi, akaja akamkuta Petro na Asek, akijitahidi anaweza akavuka. Sasa avuke avunje rekodi yangu. Sio mie kila siku niwe namtangulia tu. Kawafikishie ujumbe.
Sawa.
Sitaki kila siku niwe nawatangulia. Na wao sasa hivi wajitahidi. Umeelewa? Miaka mingi watu hawajavusha. Kwa hiyo wa Magoroto kidogo sasa hivi kajitahidi kuwafikisha, kawatoa gumbizi, matongotongo kawatoa.
Angalau.
Sasa ndo wajitahidi zaidi na si kingine. Lakini kitu kingine, unajua watu wamezalilika, Watu wamezalilika, ile bleach na nini nini imekuwa shida.
Asikuwa style nani? Pacome.
Sawa ni staili lakini sio jambo zuri. Lakini pamoja na wamefanya wengine, ndugu zangu wamevaa mawigi. Ndugu yangu nimemuona wa damu, Bodi Yanga, rafiki yangu wa damu, kapiga wigi. Lakini na Meida tumeanza Zanzibar, udugu tumeanza kule Jabu Hamisi Engineer, Kasema nyewe watu wa mpira ndugu, hii juzi anaondoka, wanapanda boti wanarudi, mie ninalia. Dr. Mohamed Hamisi namwambia bwana, we unafurahia pamoja, tunafurahia lakini ndugu zetu ndo hatuko nao. Tulishirikiana baadhi ya vitu, Meida alikuwepo na naniu Godianga.
Mwalimu alikuwepo?
Mwalimu wapi bwana, hela anayo. Hela anayo. Wewe unadhani ya kusafiri mchezo? Maneno na hela tofauti. Swaumu ya dhuha anayo. Akifunga saa 10 kufika mtihani. Mwalimu ataweza bwana. Wale majemedali Meida na nani una Godianga na yule dada yule wanamwita Pacome. Yule anapaka bleach. Sasa yule si unajua kitonga tena akizatika huku huku kaishi. Akizatika huku huku kaishi. Kwa hiyo ina maana haina shida. Lakini hao kina mwalimu wote wamenusa tu wamerudi. Kukaa Zanzibar gharama.
Alikuwa anaenda na kurudi labda kwa sababu ya shughuli.
Subutu kaenda mechi ngapi? Moja tu. Ndio iloisha hiyo hiyo, hakwenda tena. Uende nauli unayo.
Upepo ulikata.
Unakata usikate vipi bwana? Meida na wale wamefanya mambo makubwa. Umeona eh? Hapa sasa unajua hivi vilabu vyetu mashabiki sisi tukikutana ni wamoja. Ni wamoja, tunafurahia nini, tunapigiana simu. Watu wengine wale mashabiki wa ovyo ovyo wanajua sisi ni wagomvi. Sisi tukikutana hatutukanani, tunataniana, tunapigiana simu. Ndio mpira. Mpira ni starehe ujue. Sio tunasafiri sijui MZARAMO leo kaenda na ndege Kigoma, MZARAMO katoka kule karudi tena Dar es Salaam na ndege. Sio kwamba tuna hela. Tunapambana, tunajitahidi tu. Pamoja unapata wadau nini wanaokupenda, wanakusapoti pale palipo kwelea na nini hapa na hapa, bwana MZARAMO hicho hicho hicho. Umeona? Sio wengine, mashabiki mwingine yuko tayari akupigie simu tu. MZARAMO tutatoboa leo.